Okay, ndugu zangu, leo tupo na dada yetu hapa. Najua kwamba mlikuwa mnatamani sana kumuona dada yetu akielezea mawili matatu changamoto, kazi jinsi anavyozifanya ndi extra. Kwa hiyo tupo naye hapa, atatueleza mawili tatu kutokana na kazi zake anazofanya. Dada, za kwako.
Sawa.
Naam, watu wengi sana wanatamani kujua ni namna gani kazi zako unazozifanya na ni changamoto gani hasa unayoipata kama mtoto wa kike kufanya kazi ngumu kama hizi. Karibu.
Asante. Changamoto kubwa ni kunyanyua vitu vizito, mfano simenti, kubeba makebisoni, kwangu ni changamoto. Japo nashukuru Mungu na vijana wenzangu ambao tunashirikiana kufanya hii kazi, tunafanya kazi kwa ufasaha, wananisaidia kama kubeba simenti, kubeba makebisoni, ila kazi zingine nafanya.
Yeah, okay, najua upo site huko ya Ubuyuni. Kwa hiyo site yako inaendeleaje mpaka sasa hivi?
Nashukuru Mungu site inaendelea vizuri, tunazidi kupambana ili tuweze kumaliza. Mungu akijalia wiki hii tunaweza tukamaliza kazi yetu tukamkabidhi mteja wetu.
Okay, unamshauri nini dada ambaye anahitaji kufanya hizi kazi lakini ana hofu, anakuwa na wasiwasi, mimi naonekanaje? Unamshauri nini dada kama wewe?
Mimi kama mimi namshauri kama mtoto wa kike, kwanza lazima ujitume. Uweze kuingiza kipato chako, usimtegemee tu mwanaume. Hapana, mwanamke kama mwanamke ni mpambanaji na sisi tunaweza. Kwa hiyo namshauri aweze kuja kufanya kazi.
Okay, jamani, huyu ndo fundi wetu, huyu ndo injinia wetu ambaye anahakikisha hii site anaianza mwanzo mpaka anakuja kumkabidhi mteja wetu hii kazi yetu. Kwa hiyo endeleeni kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, muangalie jinsi gani dada yetu jinsi anavyoibadilisha hii site. Inakuwepo hivi, lakini ndani ya wiki 2 hii site itabadilika, itazidi kuwa ya kisasa zaidi. Tupigie simu popote pale ulipo, tunakufuata kwa ujenzi wa kisasa Tanzania. Chao.